Ndani ya jaribu hilo, ndani ya mtihani uliopewa, kuna mikiki, kuna kupambana. Haleluya, Bwana asifiwe. Kitu ambacho Mungu hapendi kukiona ni kukata tamaa. Usikate. Kwa hiyo mtakuwa na muda mchache tu, na leo wiki hii basi iwe ni wiki ambayo tutakuwa na ibada ambayo jioni hatutakuwa na ibada, ila kuanzia Jumapili inayokuja mambo yataenda sawasawa. Bwana asifiwe. Mikesha sawasawa, sije ukafikiri mkesha tena tunaanza kama tuna kuwe na sababu labda, lakini mkesha tunaanza saa 4, saa 9. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Ninamshukuru sana Mungu kuona mwaka mpya. Leo ni wiki ya kwanza kuwaona wapendwa wote. Bwana asifiwe. Nimefurahi kumwona Seme wangu. Bwana asifiwe. Weka mkono juu sana. Watoto wetu wanapokuwa hawapo, wanapokuwa wamerudi, basi ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Tulitangaza Jumapili kwamba ni kweli kuna mambo machache tutayaongea, machache tu, na nitasoma neno kwa uchache. Halafu Mungu atusaidie. Maneno haya tutaenda kuangalia kama jinsi ambavyo nafikiri ni Mungu, na nilikuambia neno la kwanza ambalo tutaenda kuliangalia, mwana wa Mungu, ndani ya mwaka huu, na naomba kabisa uandike kwamba tulianza na kitu gani na vitu vingine. Ndiyo maana sikuvisema Jumapili, watu walikuwa Jumamosi watu walikuwa wachache, tukasema vitu vingine tutaendelea kuambizana taratibu taratibu. Andika kwamba kuitunza neema, kuitunza neema. Baba, katika jina lipitalo majina yote, nimesimama mbele ya madhabahu, mbele ya watumishi wako. Mfalme amani, najikabidhi mikononi mwako Mungu. Asante Bwana Yesu kwa sababu umetulinda, umetuponya mwaka mzima, tumeingia mwaka mwingine, ni neema tu. Asante kwa ajili ya watu hawa na wakabidhi mikononi mwako. Kwa maneno machache nitakayoenda kusema, yale ambayo umeyaweka ndani yangu, Roho Mtakatifu, yakapate kibali mbele zako na mbele za watu. Najikabidhi mikononi mwako Roho Mtakatifu, ninene sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amina. Kuitunza neema. Neema ni kitu ambacho tumepewa, hatukigharimii sisi.
Ni neema tu kuwepo, kuishi, kutembea ni neema ya Mungu. Vinginevyo kama isingekuwa hivyo, pendwa wangu, wala usingekuwepo, usingekuwepo. Watu wenye nguvu, watu wenye uweza, watu wenye pesa zao labda, lakini sisi tunaishi kwa neema. Kwa hiyo ilinde sana hiyo neema, ilinde kwa wakati ambao Mungu amekupa, usije ukaipoteza neema hii. Leo asubuhi tumefundishwa kwa habari ya siku za mwisho. Kama ulitembea na mtumishi hapa, umepata kitu, hujapoteza kabisa. Biblia inasema asomaye na fahamu. Mwambie Mungu, nipe akili ya kufahamu, nipe neema ya kujua, nipe neema ya kupambanua ndani ya mwaka huu. Ewe yafanye mapenzi ya Mungu, usitoke juu ya neema, usipoteze wakati. Na mimi ningeweza kushuhudia, ningesema mwaka huu labda nisingeweza kumaliza, lakini nani, ni nini kitakacho simama kama Mungu bado, neema ya Mungu bado iko juu yako? Tutaenda kuangalia maneno machache, alafu nitakupa na mambo fulani fulani kama manne au matano. Hebu tuangalie Zaburi 126 na mstari wa kwanza.
Zaburi 126. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Ee Bwana, warejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake.
Bwana asifiwe. Nimezungumza kuhusu habari ya neema ambayo Mungu ameifanya. Hali ni taifa la Israeli liliishi katika shida, katika mateso, katika mambo yaani hayaelezeki, hayasemekani.
Anapokuwa kwenye jaribu lake. Tunaelewana jamani? Ukiona analala njaa, una kitu cha kumpa, msaidie. Hana nguo ya kuvaa, una nguo ya kumpa, hebu mvalishe yule mtu. Hana watoto, mtie moyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu anapokuwa katika jaribu, jamani, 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 hivi naweza nikauliza swali moja. Mtu ni mgonjwa, si ndio? Mtu ni mgonjwa, anahitaji labda kutiwa moyo, alafu anakuja kuambiwa hamna, huyu sio mgonjwa, anajifanyisha, au hamna. Niliwahi kutana na mtu mmoja anazungumza kuhusu wajane. Hawa wajane kazi yao tu ni kuombaomba tu, yaani wanakamata watu kama ruba. Mwaka huo mume wake akafariki yule mama, tena akaanguka. Ilikuwa ni Christmas. Wewe sio mwaka, hata miezi miwili. Mtu anapokuwa kwenye tatizo, jaribu kumsaidia, jaribu kumtia moyo, jaribu kuwa karibu naye, jaribu kumwambia kwamba shida ni nini, jaribu kumsaidia. Sio jaribu, sio kumchochea, sio kumuumiza, sio kuleta maumivu kwa yule mtu. Utapigwa na hilo jaribu likija halibebeki. Swali ninalotaka kuuliza pale sasa, kati ya huyu mwenye jaribu na wewe unayemsema, mgonjwa ni nani? Mgonjwa ni nani? Ni yule mgonjwa au wewe unayemsema? Wewe ndio zaidi, wewe ndio mgonjwa zaidi. Mungu atusaidie sana. Hawa wana wa Israeli walikuwa kwenye shida, walikuwa kwenye tatizo, lakini Biblia inasema Mungu alipowafungua, Mungu alipowatoa, Mungu alipowaonekania, yaani Biblia inasema waliona kama ndoto, waliona kama muujiza kwao, maana waliishi kwenye mateso, waliishi kwenye shida, waliishi, yaani Biblia inasema waliona kwao kama ndoto. Mwaka ulikuwa mgumu. Nimesikia hapa watu wanashuhudia, nimesikia. Na ndiyo maana saa zingine tumpe Mungu ibada ya kumsifu, ya kushuhudia matendo makuu, jinsi Mungu anavyotutendea sisi kanisa, sisi wana wa Mungu, sisi ambayo tunamtumikia Mungu. Yaani tuone ni wapi Mungu anafanya kwetu, na Mungu anaposikia kwamba jamani, tunasimama, tunamtukuza, tumepona, tulikuwa tuna chakula, Mungu ametupa chakula. Mungu tulikuwa tuna mavazi, Mungu ametupa mavazi, Mungu ametufungua katika hili na lile. Mungu anajisikia kwenye kiti cha enzi. Maana kila siku ni kulia tu, kila siku ni kulia tu. Yaani mimi nina shukurani hazina mfano ndani ya mwaka huu. Mzee wa kanisa akasema, na mchungaji na nafasi yake. Yaani leo Yaani nitakuwa nasema kidogo, nikiwa napata nafasi ya kusimama, nitakuwa nasema kidogo kidogo. Bwana asifiwe. Niseme nini? Niseme mangapi? Kwanza Zakaria, ninamshukuru Mungu amemfungua Zakaria. Pigie Bwana makofi. Ameshuhudia mwe. Hiyo biashara iliyokuwa naifanya ilikuwa inanitesa. Wazungu wanaleta mahela, wanaleta makompyuta, wanaleta nini, wanafanyaje? Hata zaidi, naona hata zaidi ya milioni hiyo 400. Mtu analeta milioni 100, mtu analeta milioni ngapi? Lakini leo hii amesema, ameweka mikono juu. Hilo ni jambo la kufanya nini? Na kumshukuru Mungu. Maana hata mimi nilimtesa. Alivyooa nikasema bora na mke wake sasa. Nguvu ya watu wawili ifanye nini? Ifanye kazi. Kwa kweli namshukuru Mungu, nguvu ya watu wawili imefanya nini? Imefanya kazi. Haleluya! Bwana asifiwe. Kanisa, Mungu awabariki. Mimi tu ni kwa kushukuru kanisa lote kwa michango yenu. Jamani, wakasema hamna, yule mama ni Freemason. Unaona, nasema yule hawezi kujenga kanisa lile, yule ameshakuwa ni Freemason. Huyo mtu anayeambiwa akasema, jamani, hata mimi jana nimetoa 15,000, sijui 18, 18. Mimi nikasema jamani, hivi kweli ma Freemason wana makanisa kama haya jamani? Tumelijenga sisi wenyewe, nguvu zenu zimetumika. Miaka mingapi? Karibu lina miaka mingapi kanisa hili limekamilika? Jamani, mwe mnanitetea huko. Bwana asifiwe. Ninyi huko mkisikia vita, hebu simama na mchungaji wenu. Akasema yani Jumapili, Jumapili mimi nimetoa 18,000, mimi 18 pale tunachanga. Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unasema vitu vya namna hiyo wakati mimi kweli ni mgeni, nina mwaka pale, lakini mbona ninaona kila wiki wanasimama wanachangisha. Jamani, kuna kamati ya ujenzi, hata mimi nimeingizwa kwenye kamati ya ujenzi. Wewe mama mwongo, wewe una hila, wewe umpendi yule mchungaji. Yule mama akaja kuniambia, nikasema Mungu akubariki kwa kunitetea. Bwana asifiwe. Kweli Mungu awabariki ndani ya mwaka huu kufanya mambo yote ambayo mnayaona yamefanyika mahali hapa. Ni kwa ajili yenu. Na leo tutaenda kuomba. Mimi nasema mwaka huu unaoanza. Si mmenijengea ofisi na hama nahamia ofisi. Nahamia ofisi. Wewe ukinitaka utanikuta hapa. Maana saa zingine nashindwa kuja hapa. Nikishafika hapa tu. Yaani saa zingine nashindwa hata kuomba jinsi unavyotamani kuomba. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, wana wa Israeli wakafika mahali wakaona ndoto. Ninasema Mungu wa majeshi, Mungu wa El Shaddai awatendee ndani ya mwaka huu, yani yote tuingie Ofisi inajengwa eh. Ni choo, habari ya choo niachie mimi mwenyewe, nitatengeneza mimi mwenyewe. Mwingine ameniambia mchungaji, mimi nitaleta sofa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ofisi. Haleluya, Bwana asifiwe. Yaani lazima kila kitu kwa uvumilivu ambayo unaufanya, kwa jinsi ulivyopanda ndani ya kanisa, iwe ni maji. Wengine walileta maji, wengine walileta kilo 2, wengine walilisha watu gani? Mafundi. Ninakwambia hujapoteza hata kitu, hata haujapoteza. Tunajua mahali ambapo tumetoka. Haya tunayaongea, yaani unasema jamani, mimi unapokuwa na fundisho unaweza ukafikiri hivi nini Mungu. Yesu akasema hivi, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, sivyo kama ninavyo tamani, ila mapenzi yako yatimizwe. Kama mwanadamu unafika, yani unasema, unatafakari, inakuwaje Mungu hapa imekakaaje? Mungu imekaaje? Lakini unasikia Roho Mtakatifu anakuambia usikate tamaa. Roho Mtakatifu anakuambia songa mbele, songa mbele, usikate tamaa, usirudi nyuma, usirudi nyuma. Yaani Roho Mtakatifu anakutia nguvu. Shetani anakuletea sauti kwenye jaribu ulilo nalo, kwenye mapito unayopitia, lakini unasikia sauti inakuja nyingine ya upole, ya unyenyekevu, inakwambia songa mbele, songa mbele, utapita tu, utapita tu. Haya ni mapito, haya ni mapito. Yaani ni mwaka mmoja unasema Mungu nisaidie, maana sio wewe, ni nguvu nyingine inayokuja kukutia nguvu wewe, si kwa akili ulio nayo, sio kwa akili, sio kwa akili, sio kwa akili. Wachawi wanawanga mpaka Mama Seni, unafikiri utatupa mambo yao? Mtumishi wa Mungu, mwaka huu umeingia viwango vingine kwa jina la Bwana. Hivi ni viwango vingine. Kama Mungu ametupa nafasi ya kuingia ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka, yani huu ni mwaka wa neema. Yani ni mwaka wa neema. Tembea ukisema huu ni mwaka wa neema. Yani tabiri mwenyewe, tabiri, sema, useme ushindi, usiseme kushindwa. Huu ni mwaka wa neema, huu ni mwaka wa neema, huu ni mwaka wa neema, huu ni mwaka wa ushindi, huu ni mwaka kusudia jambo na jambo litakuwa. Kusudia jambo, kusudia kwa uaminifu, yani kusudia, alafu usitoke kwenye jambo hilo. Kusudia kwamba jambo hili litafanyika, kwamba itakuwa hivi, kwamba nitakuwa hivi. Mungu nisaidie, Mungu nitetee, mimi sitarudi nyuma. Mimi Mungu usinipe maneno ya kushindwa, nipe maneno ya kushinda. Lazima Mungu aangalie maneno haya. Haleluya, Bwana apewe sifa. Mungu yani ni mzuri, ambaye ametoa nafasi nyingine ndani ya mwaka huu. Tuangalie maneno mengine katika kitabu cha Isaya. Isaya Yaani hapo tunaenda kuomba hapo.
Biblia inasema Isaya 60:11, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, na mataifa hayo wataharibiwa kabisa.
Amen. Uko hapa na hili ndio Mungu amenipa. Huu ndio ujumbe wako, na uliandike jambo hili. Jambo hili uliandike. Isaya 60 anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, na mataifa haya wataharibiwa kabisa. Yatosha. Wewe unataka kuwa nani? Naomba usitake vitu vya. Hebu tamani, tamani vitu. Tamani Mungu akufanyie nini? Mwambie mwaka huu, andika Mungu akufanyie nini. Jumapili tutafanya maombi, itakuwa ni ibada ya maombi. Bwana asifiwe. Ninaomba uandike. Wewe usiandike mambo mengi, andika mambo machache yatakayoendana na nguvu yako. Bwana asifiwe. Andika mambo machache lakini yenye hoja, kwamba ndani ya mwaka huu Mungu naomba unisaidie moja, mbili, yakiwa ni mawili, yakiwa yasizidi matatu, kwa sababu kila jambo lina nguvu yake. Kila jambo lina nguvu. Mwaka huu yatosha tena. Nimesimama kwenye madhabahu hii, inatosha. Nasema mlipozunguka mlima huu inafanyaje? Yatosha. Hatutaki kulia. Juzi niko hapa nikamwona mtu tena akawa anafanana na Alex. Nikasema huyu ni ndugu yake, ni nani? Wanafanana na Alex. Kumbe huyo mtu ni siku nyingi alikuja hapa, ndio tulikuwa tunaanza kujenga. Nilimwongoza sala ya toba pale usiku, alikuja usiku. Nasema mimi mchungaji ni injinia, mimi ni injinia pastor, lakini sina kazi, ninataka kwenda kwenye Ufrimason. Kamwambia unaenda kufa. Akasema rafiki nilionao wanataka wanipeleke huko, lakini mke wake anaabudu wapi? Sikutegemea kabisa. Sasa niko hapa, kumbe mke wake hayupo, yuko kikazi. Mungu akamsaidia akapata kazi. Vile hakuwa Amebarikiwa kuliko maelezo. Mume wake nilivyomuongoza sema hata hakuonekana tena. Lakini juzi nasema mchungaji, nimepita wiki iliyopita hapa, akasema nilikuwa naenda huko, akasema nilijiuliza maswali mimi, anasema nilikaa pale nikawa najiuliza maswali, hivi hii nimepotea njia au vipi? Naona alienda kwa kaa pale akauliza. Baada ya kipindi kila naenda akajiuliza maswali, akasema mimi nitarudi tena. Sasa juzi wakati tuko kwenye ibada ndiye akaja, nikamwona anazungumza, amekaa pale, wakawa wanaongea. Alizungumza mambo mazito makubwa, akanieleza mambo makubwa mpaka mimi nikabaki nashangaa. Akasema mchungaji, mimi narudi, nakuja hapa kuabudu, kule nimepewa vyeo kule kanisani, lakini hapana, mimi narudi na mke wangu anarudi kutoka huko alikoenda kufanya kazi mwezi wa 7. Anasema mke wangu nilikuta umeshanisajili, nataka urudi pale. Kanieleza jinsi mke wake, niliongea na mke wake yuko nchi za nje, nikaongea naye, anasema mama, mimi sikutegemea, kila nikilala unanifuatilia, kila nikilala usiku niko huku nje, nchi za nje, kila nikilala. Mungu ameisha wabariki, Mungu amewainua, wamebadilika. Nikasema Mungu kulithibitisha, kuna kitu ambacho nilikuwa natamani kithibitike, na Mungu siku hiyo aliweza kulithibitisha. Akasema malango hayatafungwa, malango yako yasifungwe, hakuna mchawi tena. Ninatangaza hivi, yaani mchawi na madhabahu zinazonisikia leo ni siku ya kwanza ya Jumapili ndani ya mwaka, yaani madhabahu ambayo sasa itapinduka, ijipinde ipinduke. Unajua, unafika mahali Mungu akasema yatosha. Sasa atakayejiingiza kwenye madhabahu hii wakati Mungu amesema yatosha, wataramba mavumbi yao, wataramba mavumbi. Kusoma Zaburi 70 kitu kama hicho. Anasema maadui zako wataramba mavumbi. Hii ni neema ambayo watakataa kuleta utajiri kwangu. Biblia inasema watafanyaje? Wataangamizwa. Kwa hiyo Mungu ataamuru sasa, watakayetaka kubishabisha watapata hasara. Bwana asifiwe. Lazima tupokee muujiza. Wakati nilikuwa naomba Mungu nipe neno, nimeomba karibu mwezi mzima, nipe neno, nikaliona neno hapa, nikaona kabisa Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa. Bwana asifiwe. Mungu anaenda kufanya kitu. Si mmejenga nyumba? Si mmeshamjengea nyumba Mungu jamani? Na bado mnaendelea na bado mnatamani, lakini hapa mlipofikia, mimi kwa mambo ambayo nimeyaona, kila jaribu litakalokuwa linakuja kwako, maana nimeona mmekamata. Niseme nisiseme? Nimeona jamani, mmekamata dhahabu.
Wengine wamekamata dhahabu, wengine wamekamata, nilionyeshwa mawe kama matano, mawe kama matano, lakini rangi ya kwanza dhahabu mimi sijai nani, walikuwa wanatuuzia kakumba, inaitwa kakumba, wakina Sifa, nafikiri nyinyi mnajua kakumba ni ile ambayo inapelekwa kwenye kupimwa halafu inayayuka. Kwa hiyo mi dhahabu safi yenyewe sikuiona, lakini dhahabu safi nimeiona, zinaziona hata kwenye mitandao inawaka. Yaani kitu nilichokiona kinawaka kama hapo kwenye msalaba, watu wamekamata. Ninaomba baraka hizi zisije zikakupita. Unajua kuelekea asubuhi. Wengine wamekamata yale ambayo hayajaivaiva vizuri, wengine wamekamata kama shaba, lakini wengine wamekamata vitu ambavyo vime, wakati wamekamata sasa, shetani akaja, vikaja, mkono uliokuwa umekamata ni huu, ulikuwa ni mkono huu, lakini nikaona kwamba shetani, unajua hivi anaangalia kwenye ulimwengu wake, lakini kwa jina la Yesu tumtandike, tumtandike. Nikaona alivyokamata, walivyokamata tayari, nikaona kuna vinyoka vidogo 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 vikapanda kwenye ule mkono. Vilivyopanda kwenye mkono tayari, ule mkono nikaona unaachia. Ulivyoachia mara moja, ulivyoachia zile dhahabu zikaanguka chini. Lakini nikaona wakati amekamata zile dhahabu, nikaona zile manyoka, vinyoka vidogo vidogo vikapanda ule, vikapanda mikono. Vilivyopanda mikono, yani nikasikia, yani zile dhahabu zikaanguka chini. Zilivyoanguka chini, yule nikasikia watu wanatamka kwa jina la Yesu. Alivyotamka kwa jina la Yesu, yale manyoka yakaharibika, yakasagika sagika, yakafa. Zile dhahabu zikaenda kwenye. Mimi sijawahi kuona sefu. Sefu. Ni wangapi wameona sefu? Waweka mkono juu. Asante. Sefu, nikaona sefu hizi mbili. Kuna sefu nyingine, lakini kuna sefu imeandikwa sefu imefungwa. Nikaona hii nyingine kama kuikazia, mimi nikaangalia, kumbe zile dhahabu zikaenda kuhifadhiwa kwenye ile. Nikaangalia, lakini nikapambanua, zile dhahabu hazijaingia humo, zile dhahabu zimeingia, bado imeandika sefu. Mimi sijawahi, ni chuma kama, yani ni chuma na chenyewe kinafanana kama dhahabu, si dhahabu, yani kizito. Nikaona kumbe zimeingia humo. Nikaambiwa kwamba tamka jina la Yesu tena. Nilivyotamka jina la Bwana, mimi sasa nilivyotamka jina la Yesu, ile sefu ikafunguka, nikaziona zile dhahabu. Piga Bwana. Tunaenda kuomba. Vijamkara vipo, shetani yupo anafuatilia, lakini kwa jina la Yesu alipigwa. Yani nikaona kabisa lilivyotamkwa lile jina, yani likaondoka, likaachilia, likaanguka chini na kufa, likafa, na zile dhahabu zikaingia kwenye fedha, kwenye sefu, zikaenda kuhifadhiwa. Lakini baada ya kutamkwa jina la Yesu, ile sefu ikafunguka, nikaziona zinahifadhiwa. Sasa mwana wa Mungu, ndani ya mwaka huu, hii neema ambayo tumeipewa iwe ni kwa ajili yako. Neema ina mambo mengi. Leo unadharauliwa kwa sababu uko hivi, lakini mwaka huu yatosha. Hatuhitaji kudharauliwa tena. Yaani Alete hitaji. Jumapili alete hitaji lake. Jumapili leta hitaji, andika, andika hitaji lako. Tutaenda kufanya maombi ndani ya saa nzima. Tunaenda kukamata baraka, tunaenda kukamata watoto, tunaenda kukamata akili, tunaenda kukamata kusikia sauti ya Mungu, tunaenda kukamata ibada zetu, tunaenda kukamata mikesha, tunaenda kukamata wengine kusoma neno la Mungu, yani wengine, yani tunaenda kumwambia Mungu asimame juu ya baraka, asimame juu ya mafanikio, asimame juu ya jambo lolote lolote lile unalotaka Mungu akufanyie. Mungu ni atashughulika. Naomba wimbo wa kuabudu tuimbe wimbo wa kuabudu. Tunaenda leo kuondoa wale manyoka, wale manyoka ambao wanashughulika na mkono wako wa baraka. Baraka zipo, lakini bado kuna nguvu inayotaka kufuatilia. Leo hii tunaikatilia mbali. Muujiza wako upo.